Watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kenya sio salama. Viongozi ambao wako madarakani wameinvest kwa wahuni, ukipenda goons, badala ya kuinvest kwa teknolojia na kuweza kuchunga data muhimu za Wakenya. Taarifa za hivi punde, watazamaji wangu, hackers ukipenda wadukuzi wamehack website ya serikali ya rais na wakabadilisha kila kitu, kisha wakaweka picha ya William Ruto ambapo wameweza kuandika maandishi kwamba the head of corruption. Wameandika hivyo the head of corruption. The head of scandal and corruption, yaani kiongozi wa scandals na wizi. Hao ni hackers ambao wameweza kuhack mtandao tovuti ya serikali, mtandao wa rais na kubadilisha kila kitu, kisha wakaandika the head of scandal and corruption. William Ruto alikuwa anasema kwamba Itumbi ni IT expert, kumbe ni expert wa kutusi Rigathi Gachagua, lakini ikifika mambo ya kuchunga tovuti za serikali hayuko, hajui chochote. Alafu Kabogo William ambaye ni waziri wa ICT hata hajui, hana ujuzi wowote, yuko tu pale, hajawahi leta mawaidha ambayo tunaweza tukasema kwamba yanachunga website za serikali zisiibwe. Pale ndipo data za Wakenya zipo. Sasa kama wameiba website ya presidency, je, website ya IEBC 2027 ipo salama? Kwa sababu taarifa ambazo zimeweza kutolewa zinasema kwamba tovuti rasmi ya rais imedukuliwa na ukurasa wa mbele umeharibiwa na ujumbe unaolenga Rais William Ruto na kudai fidia ya Bitcoin. Wanadai 41 million ndiposa waweze kurejesha hiyo tovuti ya serikali. Sasa uchunguzi wa haraka uliofanywa na hichi kituo chako cha Kenyan Media kwenye ukurasa wa mbele wa tovuti hiyo ya president.go.ke ulionyesha kuwa na maudhui rasmi yamebadilishwa na ujumbe wa dharau unamlenga mkuu wa nchi. Hapo mbele wameweza kumwandikia the head of scandal and corruption. Kiweza kuangalia hapo, hiyo ni screenshot ambayo nimeweza kuchukua. Sasa ukurasa huo ulionyesha madai dhidi ya Ruto, anwani ya pochi ya sarafu ya mtandao na kudai malipo, huku wahujumu hao hackers wakitishia kutoa taarifa zisizojulikana ikiwa matakwa yao hayatatekelezwa. They have threatened to leak sensitive information that Kenyans do not know. They have told President Ruto and his Kenya Kwisha government to pay 41 million before 6 p.m. today or else they will expose the sensitive information. Wakaandika hivi, nikinukuu kwa Kiswahili: Ujumbe huu ni mara ya tatu kwako William Ruto. Kabla hatujavuja kila kitu kuhusu wewe Ruto, fanya malipo ya Bitcoin 5 kwenye pochi ya Bitcoin. Ikiwa unataka amani kabla ya saa 12 jioni leo. Ujumbe huo uliokuwa kwenye ukurasa huo ulioharibiwa ulisomeka. Sasa katika taarifa fupi kwa chombo hiki cha habari Jumamosi tarehe 18, Ikulu imethibitisha kuwa inafahamu udukuzi huo na kusema timu yake ya TEHAMA inashughulikia swala hilo. Serikali imeweza kusema ndio, hackers have hacked their website, na wanasema kwamba serikali inashughulikia swala hilo. Ikulu imesema kwamba wanajua tovuti yao, ukipenda website yao imekuwa hacked na hackers. Ikiwa Ikulu itatia ama itatii na kulipa fidia hiyo kulingana na hesabu zetu Kenyan Media hazina okay. Ikiwa Ikulu italipa fidia hiyo hasa kulingana na hesabu zetu ambazo tumeweza kuzifanya, wahuni hawa hackers wanataka 41 million 337,872. Hii ni kulingana na kiwango cha kubadilisha fedha ambazo one Bitcoin inafanya biashara kwa takriban ya shilingi za Kenya 8,267,574. One Bitcoin is equals to 8,267,574. They need 5 Bitcoin. Sasa unachukua hiyo 8,267,574 times 5 unapata 41,337,872 ambazo hawa wahuni wanataka ili wasitoe taarifa muhimu za serikali. Sasa hackers hao walibadilisha bendera ya tovuti hiyo wakionyesha ujumbe uliomtaja ama ujumbe uliotaja majina ya watu watatu, huku alama rasmi ya Ikulu ikibaki ikionekana nyuma. Sasa tukio hili ama tukio hilo limetia wasiwasi kuhusu usalama wa miundombinu ya kidijitali ya serikali, kwani bado haijajulikana kama hackers hawa ulikuwa tu kwenye ukurasa wa mbele ulioonekana hadi kwenye mifumo ya ndani ya tovuti. Sasa hii sio mara ya kwanza, mtazamaji wangu, kwa hackers kuvamia mitandao ya serikali. Mnakumbuka kuna kipindi kimoja mwezi Novemba mwaka jana, tovuti kadhaa za wizara na mashirika ya serikali zikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Wizara ya Leba, Wizara ya Mazingira, TEHAMA pamoja na Utalii na Usalama wa Ndani, Ikulu zilikuwa hacked, zilidukuliwa katika shambulio lililotibuliwa. Sasa washambuliaji waliharibu tovuti hizo kwa kubadilisha maudhui rasmi na kuweka ujumbe usioidhinishwa na kufanya baadhi ya tovuti za serikali zisiweze kufunguliwa. Hata sasa hivi nimejaribu kufungua bado tena, baada ya kufungua mara ya kwanza hiyo tovuti ya president.go.ke imekataa kufunguka baada ya wao kuweza kuweka hiyo picha ya kusema kwamba William Ruto is a corrupt president, the head of the corruption. Sasa usumbufu huo mwaka jana uliathiri huduma muhimu mbalimbali Ambazo wananchi hutegemea, huku baadhi ya tovuti zikionyesha kauli ya kigaidi na maudhui mengine yasiyoridhishwa. Sasa unaona mtazamaji wangu, hizi website za serikali ndio kuna data muhimu za wananchi, data za vitambulisho, data za mashamba, data za wanafunzi, data za wagonjwa ziko pale. Now this means our datas are not safe. These hackers might hack and leak everything to the world. Welcome to Kenya where cabinet slots zinapeanwa kuelekea kwa wanasiasa ambao wako na ushawishi wa kisiasa badala ya kukuwa na ujuzi wa kikazi, technocrats. William Kabogo alipewa kazi kama waziri wa ICT kwa sababu William Ruto alikuwa anataka ili aweze kupata kura za mlima. Hiyo ni kumaanisha Kenya iko hatarini. Hata website za Wizara ya Fedha zinaweza zikawa hacked, hata pesa kuibwa, hata mabenki sasa yako hatarini. Kama unaona tovuti ya Ikulu State House ambayo inalindwa, Ikulu ya Presidency ambayo inalindwa, ama tovuti ya Presidency ambayo inalindwa inakuwa hacked na wanatishiwa waweze kutoa 41 million. This one means that our datas ziko mahala pabaya. But serikali imeweza kuwekeza kwa kulipa wahuni goons kushambulia wananchi ambao wanapinga serikali, lakini hawataki kuwekeza kuchunga data muhimu za serikali. May God bless you. Asanteni sana.